Katika kila hali unaopitia katika maisha, ni muhimu sana kufahamu kwamba hakuna mtu mwingine anayepaswa kulaumiwa kwa sababu ya hali yako. Na unajua hii ni moja ya sababu ambayo imesababisha watu wengi kubaki chini, imesababisha watu wengi kubaki katika umaskini, kubaki katika maisha ya masumbufu, katika hali ambazo hawazitaki. Kwa nini? Kwa sababu ya malalamiko, malalamishi, lawama. Yaani mzigo wote unaupeleka nje kwa sababu ya ex wangu, kwa sababu ya wazazi wangu wa kunipeleka shule, kwa sababu ya serikali, kwa sababu ya yule mtu alinidhulumu pesa. Hivi unafahamu kwamba kila unachokiona katika maisha yako kilichokuzunguka na matokeo unaoyapata ni wewe uliyeyazalisha, yani ni matokeo yako. Hem, chukulia mfano mdogo tu kulingana na mada ambayo huwa napenda kuiongea mara nyingi, mahusiano yenye manyanyaso. Unalalamika upo kwenye mahusiano na mtu anayekunyanyasa na kukuumiza, alafu bado upo hapo. Si unaelewa? Hivi ni nani anayefanya mahusiano uendelee kuwa katika unyanyasaji? Ni nani? Ni huyu anayekunyanyasa au ni wewe unayeng'ang'ania au ambaye umeamua kubaki mahali ambako hutakiwi alafu unaendelea kulalamika? Ina maana wewe ukiamua ukisema sitaki mahusiano ya kuniumiza, sitaki mahusiano yenye madhara, sitaki mahusiano ya unyanyasaji, it is enough. Ukiondoka ina maana hayo mahusiano yameondoka, hautakuwa na mahusiano ya kukuumiza. Sio kama unaelewa? Hali yoyote unayoipitia katika maisha, hali tunazokutana nazo kwenye maisha ni matokeo ya uumbaji wetu. Mtu mmoja akasema, wewe ukibadilika kila kitu kinabadilika. Nakumbuka siku moja nimeamka zangu asubuhi, nikaenda nikachukua kioo kuangalia, nikajiangalia kwenye kioo, nikaona sura yangu imevimba, yaani macho huwezi kuyaona, yaani imejaa kote huku uso. Wakati huo kumbe nilipatwa na reaction katika mwili wangu, kuna kitu nilikula kikaniletea reaction katika mwili. Sasa mimi sikuwa najua. Cha kwanza unaanza kuwaza nimelogwa, labda kuna mtu ameniloga, kuna mashetani, mapepo wachafu wamenivamia, wameniletea ugonjwa. Sio kama unaelewa? Au unakasirika, unataka kwenda kukipasua kioo. We, huyu sio mimi, this is not me. Kioo kazi yake ni kukuonyesha uhalisia kwamba hey, sasa hivi umevimba uso. Sasa wewe unatakiwa uingie ndani ukachunguze kwa nini nimevimba uso. Ah, kumbe nimekula kitu ambacho mwili wangu haukitaki. Kwa hiyo hali ya kuvimba ni ishara ambayo ninapewa na mwili wangu kwamba badilisha aina ya chakula unachokula. Hivi vipi nikikwambia ya kwamba ugonjwa ulionao sio adui yako? Nakupa free seminar, okay? This is free seminar I give to you. Ugonjwa ulionao huo sio adui yako. Uraibu ulionao, kama umekuwa addicted sigara, pombe ama kemikali yoyote, unataka kuacha, uwezi. Wakati mwingine kuna wengine wameathirika na madawa ya kulevya kiasi kwamba mpaka wanaona aibu, wamepoteza confidence. Vipi nikikwambia kwamba sio adui yako? Hali ya umaskini ulionayo imefika mahali hata huna hela ya kula, au umelemewa na madeni. Vipi nikikwambia hiyo hali sio adui yako? Hiyo hali ni kioo kinachokuonyesha kilichomo ndani yako. Matokeo yoyote unayoyapata nje katika maisha ni zao la hali iliyomo ndani yako. Nimeandika makala ya kimataifa kwenye jarida moja, Ukweli Mchungu. Ulimwengu ni kioo. Ulimwengu unaakisi kilichomo ndani yako. Kwa mfano, kama ndani yako umejawa na mawazo ya kujiona haustahili, hauna thamani, ili upendwe lazima lazima upambane kukubalika. Unafikiri utapata mtu ambaye anakuthamini? Utapata mtu ambaye anaakisi hali ile ile ambayo wewe unaiamini ndani yako? Mpaka ubadilishe taarifa iliyo ndani yako, uanze kuiona thamani yako kwa uhalisia, ndio utaona ulimwengu wako unabadilika. Kwa hiyo kutawala maisha Kuleta matokeo katika maisha kunaanza na kubeba wajibu, sio kumlalamikia mtu yoyote, kubeba wajibu. Kwa mfano, kwenye nchi zetu ambazo zinaendelea za Kiafrika, tunalalamikia viongozi wetu, tunalalamikia serikali. It's okay, kwenye serikali kuna wala rushwa, viongozi wengine makatili, kuna watendaji pia humo ndani wanadhurumu. Lakini mimi nikikwambia kwamba pamoja na sababu hizo zote walizonazo, hawawezi kukuzuia kuwa mtu yule unayetakiwa kuwa. Mwanasaikolojia mmoja wa Israel ambaye alipitia mateso makali sana wakati wa Unazi, wakati wa Hitler, wakiwa kwenye concentration camps wanapitia mateso makali. Kama umeangalia zile documentaries na movies zinazoelezea mateso ambayo Wayahudi waliyapata, unaweza ukaelewa hiki ninachokisema. Wale watu walikuwa wanapitia kipindi kigumu, yaani kila sekunde ni katika maumivu, mateso, yaani walikuwa wanatengenezewa mazingira ya kufa kimya kimya. Huyu mwandishi akazungumza akasema kwamba katika kila hali unayopitia, yaani katika kila hali ambayo mtu mwingine anakutendea hata kama ni mbaya namna gani, unayo nafasi fulani, you have space to respond, not to react. Unajua mara nyingi kwenye maisha huwa tuna react. Mtu akikufanyia jambo baya, anakufanyia figisu, anakuonea, wewe una react. Ukireact unampa yule mtu nguvu. Namna pekee ya kuichukua nguvu yako ni kurespond, kujipa sekunde kadhaa za kuchukua utawala wa akili yako. Yaani hakuna anayeweza kukulazimisha wewe uwaze nini, utafakari nini, uamini nini. Anaweza akaongea, anaweza akakutendea, lakini hawezi kuingia kwenye akili yako akwambia waza hiki, kubali hiki, amini hiki. Iko hivi, haijalishi hali ulionayo ama nchi uliopo, kama ukiamua kubadilisha hali kwenye maisha yako, hakuna kinachoweza kukuzuia. Sasa mfikiria watu wawili, watu watano, watu 100, watu 1000, watu milioni, tukibadilisha mtazamo, tukaanza kufanya mambo ya kubadilisha hali kwenye mioyo yetu na kufanya mambo ya kutufanya kuwa watu bora zaidi, unadhani wale watu wachache ambao wana uonevu wataweza kukushinda? Mashujaa ambao mpo kwenye usingizi, mpo katika kulalamika, mpo kwenye siasa, mpo katika kufanya mambo ambayo yanawachukulia muda wenu kwenye movie, muda wote unaangalia movie, unaangalia mipira muda wote. Mkibadilisha, mkaamka, mkaanza kuwekeza ndani yenu, mkaanza safari ya uponyaji, mkaanza kuwa watu bora zaidi, wewe unafikiri wale watu ambao hawajali kuhusu watu wengine watakuwa na nguvu tena? Watu ambao wanafanya dunia pasiwe mahali bora watakosa nguvu. Kama mashujaa mtaamka, utachukua utawala wa maisha yako. Take responsibility of your life. Na nguvu na uwezo wa kubadilisha maisha yako iko ndani yako.